Karibu Hoji Graphics. Katika video ya leo tutajifunza jinsi gani tunaweza kudesign ama kutengeneza logo sticker ya kinywaji aina ya juice. Kitu cha kwanza ambacho huwa napenda kuanza nacho ni kuhusiana na swala zima la kuhusu vipimo, sawa. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukizungumzia zaidi, unapokuwa unafanya shughuli ama kutengeneza sticker za kuhusiana vinywaji aidha maji, lazima uzingatie, je, sehemu unapoenda kuweka logo yako, aidha chupa unayotumia kubandika ile logo inakuwa ni ya size gani, aidha inakuwa ipo katika millimeters, unaweza ukatumia kipimo cha millimeters, unaweza ukapima kwa kutumia centimeters. Kwa hiyo lazima unapokuwa unatengeneza sticker ama kutengeneza logo sticker yoyote ya kuhusiana na kinywaji, inaweza kuwa ni juice ama inaweza kuwa ni maji, lakini inaweza kuwa labda ni pombe, sawa. Kwa hiyo lazima uzingatie ni kwamba ni vipimo gani lazima uvitambue. Kwa hiyo katika tutorial ya leo nitatumia kipimo cha sentimita. Nitatumia kipimo cha sentimita, lakini hapa kwenye width nitaweka 40, kwenye resolution nitatumia 150. Nadhani kutakuwa hakuna kingine ambacho cha kubadilisha. Yeah. Hakuna kingine cha kubadilisha. Then nikimaliza hapo nita click create. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuweka vipimo vyangu na baada ya kuiruhusu ku create, ndio sehemu ama background ambayo ya sticker yangu nitakayoenda kuifanyia kazi siku ya leo ndio imefunguka kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nitaanza nacho, nitaanza kuweka rula. Nitaanza kuweka rula kwanza, kwa sababu unapokuwa unatengeneza kazi kama hizi za sticker lazima uzingatie namna kuweka rula, kwa sababu lengo la kuweka rula ni kwamba unataka kazi zako yote utakuwa unaifanya iwe ndani humu ya hili box, na maana isivuke nje huku, kwa sababu kazi ikionekana imevuka sana nje huku inakuwa haiko katika muonekano mzuri. Kwa hiyo lazima uzingatie namna kwanza kuweka rula zako vizuri zilingane, then ndio ufuate kuweka vitu vingine. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nakifuata ni kwamba hapa nita unlock hii background, na maana itakuwa iko plain. Baada ya hapo nitaenda kuweka background color, lakini background color ambayo nitaitumia nitaweka gradient. Nitatumia gradient. Nitatumia gradient. Ya, kama hivyo. Haya, baada hapo nitapiga okay, then hapa nitaongeza scale kidogo kwa sababu nataka ile rangi ya katikati ionekane vizuri. Kwa hiyo baada hapo nitapiga okay. Kwa hiyo kitu kingine ambacho ninachokifuata hapa, nitaenda ku create rula zangu za hapa katikati, kwa sababu hapa katikati ndio ambapo tunapoenda kuweka kiwakilishi cha hichi ambacho unachokuwa unakimaanisha, ama ndo sehemu ambapo unakuwa unaenda kuweka dhumuni kuu la kazi yako siku ya leo. Kwa kitu kinachofuata hapo nitaenda kuweka picha, tena kuweka picha, tena kuweka picha. Tatafuta picha yangu hapo ya kuweka. Yeah. Kwa picha yangu ambayo naenda kuipress leo ni kuhusiana na juice ya papai. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaiplace, nitaiweka hivi.
Kwa hiyo nitaizoom kidogo kama hivyo, sababu situtaka ivuke nje ya hii mistari. Kwa kazi yangu nadhani itakuwa ikibezi ndani humo humo ya hizo mistari. Kwa hiyo nitaishusha kidogo hapa ya. Kwa kitu kingine ambacho nitachokifanya, nitaenda kuandika title. Nitaenda kuandika title. Nitaandika title. Haya, hapo nitaandika papai juice. Ngoja nitaongeza font kidogo, nitaongeza size. Nitaongeza size. Lakini fonti sitotaka kutumia hiyo, nitatumia fonti ya, nitatumia fonti aina hiyo. Then nitapunguza kama hapo, lakini color nitaweka rangi ya kijani. Nitaweka rangi ya kijani kama hivi. Ya, kama hapo. Kwa hiyo baada ya hapo font yangu hii naona imekaa kikawaida sana, na mimi kwa sababu ni kazi ambayo nataka iwe unique, sitotaka font hii title yangu ikae kihivyo. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, nitakuja kwenye stroke, nitaweka white. Baada ya kuweka white, nitakuwa na resize to size ambayo nitaweka out, maana iko inside. Kwa nitaongeza kama hivyo. Ya, kama hivyo. Lakini pia nitaweka shadow. Nitaweka shadow hapo. Nitaweka shadow. Resize shadow vizuri. Kama hivyo. Ya, kama hivyo nitaacha tu kama hivyo. Lakini pia nitakuja kwenye bevel and emboss. Hapa kwenye bevel and emboss, na maana nitataka hii nani title yangu ionekane na vitu fulani kama hivyo. Ya, kwa hiyo mpaka hapa inakuwa ni hatua kama ya kwanza ama hatua nyingine ambapo tunaanza sasa kuweka muonekano wa kazi yetu jinsi ambavyo itakuwa inaonekana. Lakini hapo nadhani imekuwa kubwa sana, nitapunguza kidogo kama hapa. Ya, kama hapa. Lakini kitu kingine ambacho nitachokifanya, nitaenda kuandika kwa nitaandika kwa pembeni hapa, then nitaimove pale. Kwa kitu kingine nitachokifuata ni kuandika neno juice, lakini nita change font hapo, nitatumia fonti gani hapa itakuwa imekaa vizuri.
Tumia Lucida. Tumia Lucida ya kama hivyo. Ya, nitatumia font aina ya Lucida. Nitapunguza size kidogo kama hivi, then nitakuja kuiweka hapa. Nitapunguza tena size, nitakuja kuipaste hapa ya kama hivyo, lakini itakuwa imekaa sana, iko nyepesi sana, ni font itakuwa inaonekana katika hali ya wepesi. Kwa ndio tukifanya hapa tena kuweka stroke, baada tena kuweka stroke kwanza, kuweka stroke, lakini stroke yake nitaipunguza kidogo kama hivi, lakini pia nitaweka shadow kama hivi. Ya kama hivyo. Kwa hiyo nakuwa hapo nimeshamaliza process yangu ya kuweka title, kwa sababu nimeanza na kuweka na ile title kwanza, nimeanza picture kuweka picha, nimefuata title. Lakini hata pia na hii nayo itakuwa imekaa iko plain sana. Nitachofanya nitaenda kwenye bevel and emboss, then hapo kwenye bevel and emboss nitaongeza size ya itakaa kama hivyo. Teka shadow ya hapa iko sawa. Kwa hiyo utachokifanya hii nita squeeze mpaka hapa, nitashusha kidogo kama hiyo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nitafuata kukiweka hapa, nitaenda kuweka shape, nitatafuta shape ya kuweka, nitaenda tu kuchukua shape tu ya kawaida kama hivi, nitaichora kama hapa kama hivyo, lakini nitaweka rangi ya kijani, then nitaisqueeze tu kama hapa. Tukifanya nitapata kuandika font hapo, nitaandika let's say 100, 100%, lakini nitaweka fonti, nitaweka Lucida, nitaweka Lucida italic ya nitaweka hiyo ya kawaida tu ambayo inaweza ikaonekana, lakini color nitaweka white, nita squeeze mpaka hapa. Ya kama hivyo. Lakini hapa chini unaweza ukaweka kitu kingine pia ukipenda, unaweza ukaweka kaandika font nyingine, let's say nikaandika 350 mils ya ikawa mils 350. Nikatafuta tu namna ya kuiweka hapa, ya niweke kama hapa, lakini hapo nitaweka black color. Baada ya kuweka hivyo nitaweka stroke, stroke nitaacha hiyo hiyo. Ya kwa mpaka hapo unakuwa umeshapata idea fulani ya utakuwa umeshaelewa kitu gani ambacho tunaenda kukifanya. Kwa hiyo hapo ni mwanzo ambao unakuwa tayari ushaanza kuelewa jinsi kitu gani ambacho kinachofanyika na namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza logo sticker yako. Inaweza kuwa bidhaa yoyote, inaweza kuwa ni maji, inaweza kuwa nini, lakini cha msingi ni kwamba lazima utambue vipimo. Baada ya vipimo, lakini utambue we jinsi gani ambavyo unaweza ukaiweka kazi yako ikaonekana katika muonekano thabiti, hapa ikaonekana katika muonekano mzuri.
Kwa kitu kingine nachokifanya hapa, nitaenda kupress tena kupress vitu vyangu hapo. Kuna vitu fulani hivi ya, kuna vitu fulani hivi nitaviplace hapo, vitu fulani kama hichi. Kwa hapo nitaplace picha yangu kama hii hapa, nitaresize tu vizuri kwa sababu ni maneno ambavyo huwa vinapatikana patikana tu kwenye sticker au kwenye kazi yoyote, unakuta tu umeandika labda masuala hivi na vile. Ya kama hapo, lakini nita place kingine tena, kwa nita place tena picha yangu kama hii hapa, then nita resize kidogo tu ionekane fresh kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nitaenda kuweka multiply, lakini pia hii ya chini pia nitaenda kuweka multiply, kwa maana nataka kuondoa ile background nyeupe yabaki maneno yenyewe kama yalivyo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nitachokifanya hapa, kitu kingine ambacho nitakifuata kukifanya hapa, nataka hii papai ionekane kama imekaa sehemu hapo. Nita add new layer, kwa kama hivyo, then nitaweka black color. Baada ya kuweka black color nita click mara moja, then nita resize tu kidogo kama hivi. Hapo. Ya, kwa nitakuwa na resize tu hapo sababu nataka ionekane kama hii line yetu imekaa sehemu fulani hivi ya chini. Kama hapo. Ya, kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshapata idea, umepata kitu fulani hivi ambacho unaweza ukakifanya pale unapokuwa una design sticker, unapokuwa una design tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani nitakuwa nimekupa umejifunza kitu katika issue ya kufanya issue za graphics kwa upande wa kudesign sticker. Asante sana kwa kuwa na mimi katika video hii. Nadhani kuna kitu utakuwa umejifunza na kuna kitu ambacho utakuwa umeshakielewa, lakini cha msingi sana ambacho nitachoweza kukusisitiza ni kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kushare na kulike ili kuwa mtu wa kwanza ambaye utakuwa umeweza kujitengenezea mazingira mazuri sana ya kuwa unapata video mpya kila siku za mafundisho tofauti kutoka hapa hapa Hoji Graphics. Asante sana kwa kuwa na mimi katika video hii. Asante sana, bye bye.